Ebana ee, jamaa wa kwetu, jamaa wa nyumbani, wanamuita Tumbili, wengine wakimuita nyani. Maisha yake yapendeza ilhali kuna mambo fulani wa fulani yanaleta zungumzo kubwa hapa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi juzi tu Tumbili kafanya accident na BMW ya kwake. Kabla ya hapo alikuwa amefanya accident na Subaru ya kwake. Kabla ya hapo alikuwa amefanya accident na ile jigari la kwake nyekundu. Kabla ya hapo alikuwa amefanya accident tena na Subaru. Sasa hivi tunavyoongelea mambo yamekuwa tofauti, lakini kabla ya hao, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare, usiweze kupitwa na haya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Tumbili mambo ya kwake ni ya ndani sana, lakini kuna hili jambo linatisha sana. Either Tumbili anakuanga careless ama kuna wajukuu aina fulani wa fulani, wazee wamekuwa wakifanya kazi sana kumuwinda huyu jamaa kummaliza. Kuna mambo ambayo hayaeleweki kabisa, kwa kuwa kila tunapoongea Tumbili ako kwenye ajali na gari la kwake. Sasa siku ya jana Tumbili kafanya accident na lile gari lake nyekundu likaweza kuharibika sana. Na hii sio accident ya kwanza, tumeona mara mingi sana Tumbili amekuwa involved kwa accidents mingi sana na magari za kwake. Tumbili, kwani umekosea wazee ama hapa imeenda aje? Kuna mtu fulani haikosi anakutafuta tafuta. Hawa ni ancestors. Wanakutafuta tafuta hapa. Hawa si wale wazee na kuna kitu fulani hakiko straight. Tumbili sasa itabidi tu uelekee pale kanisani uweze kuombea haya magari ya kwako na wewe utolewe nuksi. Jambo lingine najua, either way maybe umekuwa careless, overspeeding. Nakumbuka sijui ilikuwa Mathenge ama alikuwa Alex Mathenge alikuwa amekwambia hiyo gari lako pale kwenye brakes uchange. Wewe ukamwambia aje kama unakumbuka Tumbili? Huh? Wacha mi hata mi niongee initoke. Huh? Umekuwa na hii trend, wacha niongee initoke. Wacha sasa mi niongee initoke kabisa. Alex Mathenge alikuambia urekebishe brakes. Hukusikia. Eddie Butita akakwambia the same, urekebishe brakes za hilo gari lako. Hukusikia. Lakini ulisikia, lakini haukuchukua hatua. Kusikia najua ulisikia, lakini hukuchukua pale hatua. Hata akusuke namna gani mpenzi wa kwako, bado hukumwambia nimesikia, lakini kukuelewa nayo ndio hatuelewani. Kwa kuwa the day before upate hii accident, tuliona ukipeleka gari lile spidi. Wacha nikimbishane na huyu nipeleke na manga. Mambo yako sielewi, sijui ni biashara ama tu wewe ni crowd ya kwako tofauti. Mi sielewi. Lakini accident hakuna crowd. Tumbili ni kijana mmoja mzuri sana, lakini sasa hivi nikaa hasikii. Kwani bana unatafuta kifo hapa ama inakuwa namna gani? Kwa kuwa mimi sielewi na sielewi hata kidogo. Kwa kuwa hii si mara ya kwanza being involved in an accident. Hii sio mchezo wa town. Kuna jambo sielewi hapa, sielewi hata kidogo. Ulikuwa umetuambilia hii mwaka unafunga safari moja kwa moja hadi Cairo. Mimi sijui ulikuwa unaenda kwa Cairo muuza magari Ama Cairo Misri. Mi sikuwa najua. Sikuwa sure. Mwaka imeisha hujafanya hilo. Lakini anyway, Tumbili, angalia mambo ya overspeeding, angalia mambo ya safety, na angalia mambo ya wazee hapa. Hapa naona kuna jambo fulani haijaenda vizuri, kwa kuwa hizi accidents zimekuwa mingi. Jana tu accident, mbona kafanya hivyo? Anyway, hapa this is Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Watu wangu hapa, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.